Mradi huu wa maboresho ya mahakama ni mojawapo ya miradi ambayo kwa sasa hivi tunaenda nayo kwa Tanzania. Miundombinu ya mahakama imeboreshwa ni kutokana na bezi ya mpango mkakati wa mahakama wa miaka 5 uliopita. Mpango mkakati wa miaka 5 wa awali ulikuwa umeanza mwaka 2015-16 mpaka mwaka 2019-20. Sasa katika kuboresha miundombinu ya mahakama ni sehemu mojawapo tu ya kuhakikisha kwamba mpango mkakati unatekelezwa kwa kiasi kikubwa. Na katika kusimamia mpango mkakati wa mahakama umesimama katika nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni kuhusiana na masuala mazima ya utawala bora, usimamizi wa rasilimali watu ikiwemo na usimamizi wa rasilimali nyingine. Lakini msingi wa pili ni kuhusiana na umalizaji wa mashauri kwa wakati na kwa wepesi zaidi. Lakini na msingi wa tatu ni kuhusiana na ushirikishwaji wa wadau na kujenga imani au kurudisha imani ya wananchi kwa mahakama. Sasa tukiangalia kwenye mradi wetu huu wa kituo hiki cha IJC, tunaangalia kwamba kweli tumetekeleza kwa asilimia kubwa kuhusiana na maboresho yanayoendelea mahakamani, lakini pia na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kwa haraka na kwa wepesi. Na ndio maana utaona kituo chetu hiki kinajumuisha mahakama zote, ukianza mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi au mahakama ya mkoa pamoja na mahakama kuu. Sasa wananchi kwa kawaida tutakapokuwa tumepata huu mradi, tumeanza tumehamia kwenye hili jengo, wananchi watapata huduma kwa wepesi na kwa haraka, kwa sababu wale wote ambao walikuwa wanategemea kwamba atoke kwenye kituo kimoja cha mahakama ya mwanzo aende umbali zaidi kwenda kufuata huduma kwenye mahakama ya wilaya au ya mkoa, huduma zote anaweza kuzipata hapa na kwa wepesi na kwa haraka, kwa kuwa miundombinu imeboreshwa, ikiwepo miundombinu ya TEHAMA, lakini pia na maboresho mengine ya majengo, nafasi pamoja na wananchi kuweza kufika kwa wakati kwenye jengo letu hili.